Sadakta kabisa, mtazamaji wa ODTV, karibu tena katika kipindi chako cha Arocho's Corner ambapo tunaingia katika wikendi nyingine ya ligi kule Uingereza. Kama kawa ndani ya kipindi niko naye aliyekuwa nahodha wa timu ya taifa Harambee Stars, mfungaji bora wa Harambee Stars, Dennis Oliech. Mambo vipi Des?
Niko salama Rocho, asante sana.
Tumerudi kwa ligi, inakuwaje? Bado utasumbuka ama itakuwaje?
Tuko vibaya City.
Aha.
Hii mwaka Liverpool na Chelsea tuachie ligi.
Okay.
Sisi tu prepare next year. Ama maybe Champions League tukiwa na bahati. Tunaweza lose ligi tushinde Champions League. Huwezi jua.
Jushman, unamsikia Dennis akijiliwaza na ataji Arsenali, anataja Liverpool na Chelsea.
Ni wangekuwa saini wangekuwa huko juu.
Ni kama ati hatuoni.
Na points.
Arsenali tuko pale na si kwa mwaliko, tuko pale kwa maana yake twajiweza,
Sawa.
Kwa kujiweza.
kwa kujiweza.
Anasema Arsenali wanastahili kuwa hapo. Tuanze mechi siku ya Jumamosi ambayo mechi ni tano tunaangazia. Arsenal tuanze dhidi ya Everton. Hii sitaki Jushman aongee mwanzo, nataka Dennis.
Arsenal ine. Hey, kawaida.
Arsenal 4.
Hey, wanaenda kupiga hiyo team Everton. Hey, Arsenal wako form sahi. Arsenal ine.
Jushman?
Tutashinda, lakini tutashinda 2-0.
Watashinda.
Kama magoli mawili hivi.
Okay. Yaani wewe leo umetuliza kidogo.
Ametuliza kwa nini? Na Everton ajua Everton wako huko chini.
Haya. Hapo inaonekana mmekubaliana kwamba kichapo kinayemwelekea Everton.
Kichapo inaelekea Everton.
Liverpool anapiga dhidi ya Fulham. Dennis.
Liverpool experience lakini goal goal itaingia. Liverpool experience lakini goal goal na over itaingia. Nani si wabaya Fulham wakiwa home. Walidraw hiyo ingine. So Liverpool goal goal lakini.
Jushman?
Itakuwa mechi ngumu sana. Kumbuka Liverpool watakuwa wametoka kucheza Champions League, watakuwa na unyovu unyovu. Ni mechi ambayo Fulham watakuja ugenini, lakini watapata alama draw.
Newcastle anamkaribisha Leicester City. Wana kocha mpya lakini inaonekana mambo sio mazuri Dennis.
Newcastle win. Newcastle wako home. England zile team ziko home zinakuanga ziko na advantage sana. Home crowd watashinda. Newcastle itashinda.
Jushman?
Safe bet manake ni Leicester ni kama wamepata nguvu mpya ndani ya Van Nistelrooy, mkufunzi mgeni. Mechi ambayo wanasema both teams to score.
Kila mmoja atapata bao, anasema Jushman. Wolves anacheza dhidi ya Ipswich. Jushman.
Mechi ngumu vile vile, mechi ambayo nacheza safe, both teams to score, kila timu itapata bao.
Dennis?
Wolves 3-0, Wolves watashinda. Kama ukiangalia England the last game, zile team ziko home zimeshinda zote. So hata hii wiki pia it will be the same same. Wolves naipea kichwa.
Ipswich si timu za rahisi, hawajalegea sana,
Ipswich wako huko chini lakini shida, lakini Wolves utatoa point Wolves hata
watapata bao, itaenda sare.
Wolves wewe City wanajua Wolves City wanajua huko huwezi toa point.
Haya, mechi ya mwisho siku ya Jumamosi, Aston Villa yuko ugenini dhidi ya Nottingham Forest.
Asante.
Forest alimlabua mwana United.
Kichapo.
Jushman, kabla Dennis aongelee mechi hii, mtizamo wako?
Aston Villa pia atakuwa na ile unyonge, atakuwa ametoka kule Germany kucheza Champions League. Mechi ambayo anaenda kumpata Forest ambaye yako kwa form nzuri sana. Mechi ambayo Aston Villa wanaenda kupigwa.
Dennis?
Mara kwanza Josh umesema ukweli. Aston Villa inaenda kuuliwa. Watakuwa ni wamechoka. Nottingham ni wabaya. Hiyo form walipiga nini Man U bado wanaipeleka kwa Aston Villa.
Okay.
Mabao mengi.
Jumapili tuanze mechi ya Southampton na Tottenham. Kama kuna timu ambayo kwa sasa haina msimamo, inayumba yumba sana ni Tottenham.
Tottenham.
Jushman.
Tottenham hawajanifurahisha. Manake katika ligi kinyang'anyiro kama hichi huwezi chukua lead ya kama magoli mawili in the first 10 minutes alafu unakuja una lose 4-2 dhidi ya Chelsea. Ndawapatia kongole Chelsea vile vile. Hii wanaenda kucheza na Southampton. Southampton ni timu wanyonge, hawajapata alama, hawajapata ushindi wowote tangu ligi uanze. Tottenham for the first time Southampton inaenda kutoka na draw.
Dennis?
Tottenham watashinda. Experience yao watashinda.
Okay.
Southampton hawajawin game yote.
So mambo sio mazuri.
Experience ya Tottenham.
Chelsea anamkaribisha Brentford katika mechi nyingine ambayo itatarajiwa kuwa mechi ngumu. Dennis, hii unaionaje?
Chelsea sasa ndio timu iko form. Liverpool, Chelsea wako form. Chelsea wanaenda kushinda mabao 3.
Chelsea wanaenda kushinda, anasema Dennis Oliech.
Wanaenda kushinda.
Brighton dhidi ya Crystal Palace. Dennis, nasalia na wewe.
Goal goal hiyo.
Hizo pia ni timu ngumu, mi naenda goal goal, go na safer side.
Kuwa on the safe side unaweka goal goal. Haya, Jushman, unaionaje?
Itakuwa mechi nzuri vile Dennis amesema, ni mechi ambayo goal goal itakuwa na ni mechi ambayo lazima itatoka, ni kama itatoka sare. Ubashiri wangu ni kuwa itatoka draw.
Unaiona kwamba ni mechi ya sare. Tuna hatimaye mechi ya mwisho ni Manchester Derby. Nataka nianze na wewe mwana Manchester. Dennis, unaionaje?
Manchester inaenda kuuliwa.
Manchester gani?
Manchester United
Wanacheza dhidi ya City.
dhidi ya City. Lakini ni wametuzoea ni City au tufunga, lakini a time hatuwezi risk, hatuwezi risk. Tutawashinda. Poleni Man U, tutawashinda.
Nani unaionaje Jushman, derby hii?
Dabi hii itakuwa nzuri, itakuwa kama dabi zote zile. Ni mechi ambayo mi ubashiri wangu ukasema itatoka sare, lakini itakuwa sare ya magoli.
Naam, mara ya kwanza walikutana katika dabi ilikuwa ni mwaka 1881 Manchester United wakipiga dhidi ya Manchester City. Shukran kwa kuweza kuitizama kipindi cha Arocho's Corner, na usisahau kwamba bado tuna pesa kibao. Ekeza ndani ya mtandao mkubwa, mtandao bomba, mtandao ambao kwa sasa unatamba na kutaratamba kote nchini Kenya, mtandao wa OdiBets. Omoka na EPL bado ipo. Ekeza shilingi 99 na zaidi ndani ya Omoka na EPL, mechi yoyote ya EPL, na unaweza kujishindia zawadi kocho kocho. Kuna simu, kuna nduthi, na hatimaye wawili watakuwa wanajishindia kila moja shilingi milioni 1 ndani ya Omoka na EPL. The mega prize ni gari jipya la Toyota Noah ambayo inakuja kwako kwa hisani kubwa ya OdiBets. Manake OdiBets tunakujali wewe.